Leo tunaanza kujifunza kilimo bora cha nyanya. Natumaini ukimaliza mfululizo wa makala hii utakuwa mkulima mzuri kabisa na hodari wa nyanya. Karibu tujifunze wote katika makala hii kwa kuitazama mwanzo hadi mwisho. Msimuliaji wa makala hii naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Nyanya ni zao la mboga ambalo hulimwa sehemu nyingi duniani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na pia kama zao la biashara. Inahisiwa kuwa asili ya nyanya ni nchi ya Peru, yani huko Ecuador. Mmea huu ulianza kuzalishwa kama zao katika nchi ya Mexico na baadaye basi kusambaa katika nchi nyingine za ulimwengu. Nchi zilizolima nyanya kwa wingi duniani ni pamoja na USA, Italia na Mexico. Kwa upande wa Afrika, nchi zinazolima nyanya ni kama Malawi, Zambia na Botswana. Zao hili hulimwa pia katika nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Zao la nyanya linalimwa karibu maeneo yote ya Tanzania. Uzalishaji wa nyanya kwa mwaka ni jumla ya tani 129,578, ikiwakilisha asilimia 51 ya mazao yote ya mboga. Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo Tanzania, maeneo yanayolima sana nyanya ni pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, yaani Hai, Moshi na Rombo. Arusha, maeneo ya Arumeru, Morogoro ni Mgeta, Tanga ni Lushoto na Mbeya ni Mbeya vijijini pamoja na Singida. Morogoro ndiyo inaongoza kwa kilimo hiki ikiwa na uzalishaji wenye zaidi ya hekta 6159 ambao ni sawa na ekari 15,398. Pamoja na kwamba eneo la uzalishaji linaongezeka kwenye maeneo mengi, lakini uzalishaji wa nyanya bado ni mdogo sana. Uzalishaji mdogo unasababishwa na kupungua kwa rutuba ya ardhi, upepo, joto pamoja na ukame. Sababu nyingine ni pamoja na ukosefu wa aina za nyanya zenye mavuno mengi ambazo zinahimili mazingira ya kwetu, yaani wadudu, magonjwa na magugu pia. Hebu tutazamie katika hali ya hewa. Nyanya hustawi vizuri zaidi kwenye mazingira ya joto la wastani kuanzia nyuzi joto 18 hadi 27 sentigredi. Mvua nyingi husababisha mlipuko wa magonjwa ya ukungu kama vile baka jani, chelewa na mengine mengi. Hebu tutazamie pia kwenye udongo upi hufanya nyanya zistawi kwa uzuri kabisa. Nyanya hustawi kwenye aina zote za udongo, kuanzia udongo wa kichanga, mweupe, wa tifutifu hadi udongo mfinyanzi, ili mradi uwe na mboji ya kutosha na usiosimamisha au usiotuamisha maji. Pia uwe na uchachu wa wastani, yaani pH 6.0 hadi 7.0. Katika karne ya 21, nyanya zinazopendelewa kulimwa zaidi na wakulima ni zile zinazoweza kuvumilia magonjwa, zinazoweza kuzaa sana na zenye ganda gumu ili kufanikisha usafirishaji, na pia vile vile zile ambazo zinahifadhika kwa siku nyingi bila kuharibika mapema. Namu ndugu mtazamaji wa makala hii. Makala hii imeandaliwa na Radio Farm International. Nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia makala hii. Usiache kufuatilia vipindi vya kilimo na ufugaji. Hadi wakati mwingine niseme bye bye.